Habari ya muda huu mwana Success Path, karibu tena kwenye wasaa mwingine tunakutana. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, una comment, una share na kulike video zetu. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nataka nikupitishe tuangalie kidogo jinsi gani ubongo wetu unafanya kazi na jinsi gani sisi tunaweza kucontrol zoezi hilo. Tunaweza kucontrol? Ndio. Karibu. Jua ubongo wako unavyofanya kazi na jinsi ya kuutumia vizuri kwa manufaa yako. Nguvu ya kipekee ulionayo kama mwanadamu. Kila kiumbe hai huwa anazaliwa na nguvu ya kipekee ambayo inamwezesha kukabiliana na mazingira anayokwenda kuishi. Hii ni njia ambayo asili imeviwezesha viumbe vyote kuishi na kuendelea kuzaliana. Simba ana meno makali yanayomwezesha kurarua wanyama wengine kwa ajili ya chakula. Chui ana mbio sana zinazomwezesha kumkamata mnyama yoyote anayemuinda. Samaki wana mapezi ambayo yanamwezesha kuishi kwenye maji bila ya shida. Mimea inayoota eneo la jangwa au lisilo na maji mengi huwa ina majani madogo au ya miba ili kupunguza upotevu wa maji katika mazingira hayo magumu. Lakini je, we mwanadamu una nguvu ipi ya kipekee inayokuwezesha kukabiliana na mazingira hayo? Huna meno makali kama ya simba wala huna mbio kama za chui. Hali kadhalika huwezi kuishi kwenye maji kama samaki. Pamoja na kukosa nguvu hizo ambazo viumbe wengine wanazo, wewe kama mwanadamu una nguvu ya kipekee sana ambayo umepewa na ndiyo inayokuwezesha kuendelea kuishi maisha yako na ya kizazi chako hapa duniani. Nguvu ya kipekee ambayo mwanadamu unayo ni ubongo, ubongo wa juu wenye uwezo wa kufikiri au kwa maneno mengine akili. Na katika viumbe wote waliopo duniani ni binadamu pekee ambao wanaweza kufikiri na kufanya maamuzi mbalimbali. Viumbe wengine wote wanaendeshwa na mihemko. Ubongo wao umekariri jinsi gani watakavyoendesha maisha yao yote. Ndio maana ni rahisi kwa binadamu kuwatega na kuwawinda wanyama wengine, lakini kumtega na kumuwinda binadamu ni kitu kigumu sana, kwa sababu hafanyi mambo kwa kukariri, bali kwa kufikiri. Pamoja na kuwa na kiungo ambacho kina nguvu ya kutofautisha na viumbe wengine na kutuwezesha kuvitawala viumbe hivyo, bado watu wengi wamekuwa hawaijui nguvu hiyo na jinsi wanavyoweza kuitumia. Na hili ndio linaloleta changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wanapitia kwenye maisha yao. Kila mmoja wetu ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwenye maisha yake. Kila mmoja wetu ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwenye maisha yake, lakini ni wachache sana wanaotumia uwezo huo. Wengi wamekuwa wanaacha uwezo huo ukidumaa ndani yao. Hivyo, katika kufikia uwezo mkubwa na utakao kuwezesha kufanya miujiza, unapaswa kukijua kiungo kikuu kilichobeba uwezo huo, jinsi kinavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kukitumia vizuri. Kwenye sura hii ya kwanza, unakwenda kujifunza jinsi ubongo wako unavyofanya kazi na namna unavyoweza kuutumia ubongo huo vizuri kuweza kufanya makubwa. Tunapata nafasi ya kujifunza hayo kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Your Brain at Work: Strategy for Overcoming Distraction, Regaining Focus na Working Smarter All Day Long, ambacho kimeandikwa na David Rock. Kwenye kitabu hiki, mwandishi ametuonesha makosa ambayo watu tunayafanya kwa kutoelewa jinsi ubongo wetu unavyofanya kazi na kutupa funzo na njia bora ya kukabiliana na changamoto za maisha yetu kila siku. Hiki ni kitabu ambacho kila mtu anayeishi katika zama hizi anapaswa kukisoma, kwa sababu usumbufu ni mwingi, msongo wa mawazo upo juu na utulivu hakuna. Lakini yote hayo ni matokeo ya kutojua jinsi ubongo wako unavyofanya kazi. Karibu ujifunze jinsi ubongo wako unavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kuutumia kwa manufaa zaidi kwako mwenyewe na kwa wengine pia. Kitu kimoja ambacho huenda ukijui ni kwamba ubongo wako unakupoteza. Na kitu ambacho kinaweza kukushangaza na kukushtua ni kwa sababu umekuwa unaamini ubongo wako na kufikiri unafanya kile ambacho ni bora kwako. Lakini sio kweli, bali unafanya kile ambacho ni bora kwa ubongo wenyewe. Kwa kile ambacho ni bora kwa ubongo kilikuwa na mantiki miaka 5000 iliyopita, ambayo mazingira yalikuwa hatari na hivyo kipaumbele cha kwanza cha ubongo ilikuwa ni kukulinda. Lakini kwa zama hizi hatari hizo zimeondolewa kabisa, lakini bado ubongo unaishi kwenye mazoea hayo. Tukianzia na hofu, kuna mambo mengi sana yanakupa hofu kwenye maisha yako, lakini hofu ambayo ubongo inapata na kuuandaa mwili kwa mapambano haiendani na uhalisia. Mfano, miaka 5000 iliyopita, mwanadamu ambaye alikuwa akiishi porini kwenye wanyama wakali angesikia kishindo asichokielewa. Ubongo uliuambia mwili upo hatarini. Mwili ulizalisha kemikali za msongo ambazo zinaupa mwili nguvu ya kupambana na kukimbia, ambazo zinaupa mwili nguvu ya kupambana au kukimbia. Na mtu alipata nguvu kubwa ya kupambana au kukimbia ili kujiokoa, na hilo liliwezesha binadamu kuondokana na mazingira hatarishi kwa afya yake. Lakini kwa zama hizi hakuna hatari kubwa ya kuliwa na wanyama wakali, bali tuna hofu zinazotokana na vitu vya kawaida, labda kuchelewa kazini au kuongea mbele ya watu. Pamoja ya kwamba hutakufa kwa kuchelewa kazini au kwa kuongea mbele ya wengine, unapokuwa na hofu, ubongo unauambia mwili kwamba upo kwenye hatari, na mwili unazalisha kemikali za msongo ambazo zinaupa mwili nguvu ya kupambana au kukimbia. Lakini hupambani wala hukimbii, hivyo kemikali hizo zinakaa kwenye mwili kwa muda mrefu na ndiyo chanzo cha msongo wa mawazo pamoja na magonjwa sugu mengine. Kitu kingine ambacho ubongo wako unakudanganya ni kwenye kufikiri. Ubongo ndio kiungo kinachotumia nishati kwa wingi kwenye mwili kuliko kiungo kingine chochote. Na ubongo unatumia nishati zaidi pale unapofikiri kitu kipya ambacho hujakizoea kabisa. Kufikiria au kufanya vitu ambavyo umeshavizoea kufanya hakuhitaji nishati nyingi, kwa hiyo unafanya kirahisi. Lakini kufikiria kitu kipya au kufanya kitu kipya kunahitaji nishati kubwa, na hapa ndipo ubongo unapokudanganya. Kwa sababu ubongo unapofanya kazi kama ulivyokuwa, kwa sababu ubongo unafanya kazi kama ulivyokuwa unafanya kazi miaka 5000 iliyopita, basi umekuwa unaepuka kupoteza nishati. Ubongo unapata nishati kutoka kwenye sukari pekee, na miaka 5000 iliyopita sukari ilikuwa chakula adimu. Hivyo ubongo ulikuwa ukidhibiti matumizi ya sukari kwa kuhakikisha unakuzuia usitumie sukari yote kwa mambo yasiyo muhimu na kuitunza kwa hali za hatari. Kwa kuwa kipaumbele cha kwanza cha ubongo ni kutunza sukari, na kwa kuwa kufikiri vitu vipya kunahitaji nishati nyingi ambayo inahitaji kuunguzwa kwa sukari nyingi, ubongo wako umekuwa unakuzuia usifanye au kufikiri vitu vipya. Ndio maana ukitaka kuweka malengo makubwa ya baadaye ambayo hujayazoea, akili yako inakataa. Ukitaka kufikiri suluhisho la tatizo kubwa ambalo unalipitia, akili yako inakurudisha kwenye tatizo na huendi kwenye suluhisho. Hii yote ni kazi ya ubongo katika kulinda rasilimali zake. Unapaswa kuujua ubongo wako ili kuweza kuvuka vikwazo hivi vikubwa ambavyo ubongo wako unakuwekea kwenye kupiga hatua. Kwa upande wa hofu, unapaswa kujua kwamba vitu vingi unavyohofia kwenye maisha yako havina hatari kubwa kama ubongo wako unavyokuaminisha. Hivyo, tuliza akili yako. Jipe uhalisia wa vitu, jipe uhalisia wa kitu unachokihofia na ona hatua sahihi za kuchukua. Kwa kufanya hivi, utaondokana na msongo na kuwa na maisha ya utulivu. Na kwa upande wa kufikiri na kufanya vitu vipya, kwanza lazima uhakikishe unapanga kufikiri au kufanya vitu vipya wakati ambapo mwili na akili yako vina nguvu. Mfano, asubuhi na mapema ambapo mwili wala akili havijachoka, itakuwa rahisi kwa ubongo kubeba majukumu hayo. Pia unapokuwa umechoka na akili yako, pia unapokuwa umechoka na akili yako inakuwa kikwazo kwako. Upe ubongo wako kitu cha sukari, upe ubongo wako kitu cha sukari na utakuwa tayari kutekeleza majukumu unayoupa ubongo wako. Tafiti zinaonesha watu wanapopewa vitu vyenye sukari hata kwa kiwango kidogo huondokana na kukwama kifikra na kuweza kufanya maamuzi muhimu. Uelewe ubongo wako ili usiwe kikwazo kwako katika kupiga hatua kwenye maisha yako. Jinsi gani unaweza ukaujua ubongo wako unavyofanya kazi na jinsi ya kuutumia vizuri? Ubongo ulionao wewe mwanadamu ni ubongo wa kipekee sana. Ubongo ambao una eneo kubwa la kufikiri na kufanya maamuzi linaloitwa prefrontal cortex. Eneo hili halipatikani kwa wanyama wengine na ndio linalokupa wewe utashi. Ni eneo unalotumia katika kuweka malengo na mipango yako inayokuwezesha kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia eneo hili ni changa ukilinganisha na historia yetu sisi binadamu. Ni eneo ambalo linachukua muda mrefu kuendelezwa. Mfano mzuri unaweza kuuona kwa mtoto mdogo. Mtoto anayezaliwa leo anaweza kunyonya, lakini hawezi kuongea. Hii ni kwa sababu kunyonya kunadhibitiwa na ubongo wa chini ambao unazaliwa ukiwa umeshakomaa tayari. Huu ndio ubongo unaodhibiti mambo ya muhimu ya mwili kama mapigo ya moyo na upumuaji. Lakini kuongea kunadhibitiwa na ubongo wa juu ambao kwa mtoto mdogo ni mweupe kama daftari jipya, hauna kumbukumbu yoyote. Unahitaji kuanza kujenga kumbukumbu ndio uanze kufanya kazi. Unahitaji kuanza kujenga kumbukumbu ndio uweze kufanya kazi. Kutokana na uchanga wa ubongo huu, unahitaji nishati kubwa ili kuweza kufanya kazi. Na hapa ndipo matatizo mengi yanapojitokeza. Pale ambapo nishati inakosekana au ubongo huu unakosa nafasi nzuri ya kufanya yale muhimu, mtu anajikuta akifanya mambo ambayo hajui hata kwa nini anafanya. Kwa kujua ubongo wako na jinsi ambavyo unafanya kazi, utaweza kuyaendesha vizuri sana maisha yako kwa kuepuka mambo yanayochosha ubongo wako na yasiyo na matokeo na kufanya yale ambayo yanakuletea matokeo mazuri peke yake. Hapa tunakwenda kujifunza jinsi ubongo wetu ulivyo, jinsi ubongo unavyofanya kazi na njia za kuutumia vizuri ili tuweze kuondokana na usumbufu, tuepuke msongo wa mawazo, tuongeze umakini kwenye kazi zetu na kuweza kupata matokeo bora kabisa. Naam, kwa leo tunaishia hapo mpaka wakati mwingine tena. Ningependa sana uniandikie kile ambacho umejifunza chini kwenye comments. Usiache kugonga like ukipenda video, manake umependa, ili niweze kutengeneza video nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kushare kwa mtu mwingine ambaye unaona kwamba somo hili linaweza likamsaidia au video hii inaweza ikamsaidia kitu fulani kutatua changamoto kadhaa kwenye maisha. Karibu sana. Na ukitaka kujifunza zaidi mambo haya, jitahidi upate kitabu kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza ambacho kimeandikwa na kocha Dr. Makirita Amani. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu kwenye namba ambazo unaziona kwenye screen na kwenye description pia. Bye bye.